Kuna hii ndoto ya kuota uko hospitalini. Unajua hospitali kila mtu anapajua, na tunajua ni sehemu nzuri tu ambayo tunaenda kupata matibabu muda mwingine, na sio kupata matibabu, pia kuna wengine ni kazini kwao, manesi, madaktari, hata walinzi pia. Kwa hiyo ni kazini kwao. Unaweza ukawa unaota hii ndoto ukiwa pia ni daktari. Unaweza ukaota ndoto hiyo ukiwa ni mtu tu wa kawaida. Ila anza kuzingatia vitu gani ambavyo umeviona kwenye hiyo ndoto, na itakuwa na maana tu. Naomba nielezee hii ndoto kwa sababu ndoto hii huwa inaleta taarifa kwamba kuna maradhi ambayo yanakupata muda sio mrefu. Magonjwa yakiwa yanataka kuingia kwa mtu, Mungu huwa anafungua masikio ya mtu yule, anaanza kupata taarifa. Kuna majira unaweza ukaona uko hospitalini, ila angalia kitu gani ambacho unakifanya pale hospitalini. Namba moja, unaweza ukaona uko hospitalini lakini umelazwa, umepewa kitanda kabisa, umelala pale. Sasa unapoona kwenye ndoto umelazwa, ni taarifa kwamba Mungu anakuambia utapata magonjwa ambayo yatakuweka kitandani kwa muda mrefu sana. Ndio yale magonjwa unakuta mtu yuko na stroke, ni wa kulala hapo hapo, mwili umekufa ganzi, hawezi kuinuka. Magonjwa yale ya figo, magonjwa ya muda mrefu ambayo yanamweka mtu kitandani muda mrefu sana. Yamkini ni kisukari. Lakini utaanza kuona kwamba kwenye ndoto ukiwa wakati bado mzima, unaanza kuona uko hospitalini umelazwa kwenye kitanda. Anza kujua kwamba magonjwa ya muda mrefu yanakunyemelea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia unaweza ukaona sasa uko hospitalini, lakini pale hospitalini unapatiwa dawa. Ukiona unapewa dawa, uwe unaijua uwe hauijui, ni taarifa kabisa Mungu anakuambia kwamba kuna magonjwa yanakuja kwako ambayo yanaweza kukuletekezea unywaji wa dawa usiokuwa na kikomo. Kwa mfano, unakuta kuna mtu anaumwa kichwa, yani kile kichwa ni chenyewe na dawa tatu, chenyewe na Panado. Kinatulia leo, kesho kinaendelea vile vile. Lakini Mungu anaweza kukupa taarifa mapema kabisa, akakuonyesha tu kwamba bwana, kuna shida, ndio maana umeota ile ndoto kwamba uko hospitalini au umepatiwa dawa kwa ajili ya matibabu. Mwingine sasa anaota kabisa yuko hospitalini, lakini pale hospitalini anachomwa sindano. Inaweza kuwa ni sindano ya kwenye mishipa ya damu au sindano ya kwenye makalio, zote tu. Lazima ujiulize swali kwanza, kwa nini Yesu alisema hivi? Akasema ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu alikuwa anaonyesha kwamba sindano inatumika kama lango la kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa ngamia akiweza kupenya pale, inaonyesha amepita kwenye hilo lango. Sasa hapo lazima uelewe kwamba unapochomwa sindano moja kwa moja inakuwa ni lango la kupitisha magonjwa ya mfumo wa damu kwako. Ni rahisi sana kuona unachomwa sindano ukapata HIV, sio kwa sababu wewe ni mzinzi, sio kwa sababu unapenda sana starehe, lakini kwenye ulimwengu wa roho ukiona unachomwa sindano kuna ugonjwa wa damu adui anaopandikizwa. Mwingine sasa huyu anaota ndoto, ameandikiwa anaenda kufanyiwa operation, upasuaji. Mwingine anaona kabisa anapasuliwa, iwe anapasuliwa kwa kujifungua mtoto, iwe anapasuliwa tu kwa sababu ya uvimbe. Nikwambie kabisa ni Mungu anakupa taarifa, ni kweli siku za mbeleni utafanyiwa upasuaji. Iwe ni uvimbe, iwe ni chochote kile adui atakitengeneza, ni taarifa ya upasuaji kweli. Kuna mtu anaweza kaota anafanyiwa upasuaji ili kuzaa mtoto, na kweli utazaa mtoto kwa operation. Kwa hiyo unapoona hayo, simamia kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 4. Biblia inasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Kwa hiyo kuna muda mwingine adui anakupitisha kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hizo ndoto unazoota ni bonde la uvuli wa mauti, unapitishwa kwenye uvuli wa mauti. Lakini mimi hapa natamka kwako, hautopata magonjwa, hautokufa, kwa maana gongo lake na fimbo yake vya kufariji. Katika jina la Yesu, na ikawe hivyo. Kama unaamini nisaidie kutype hapo amen, sitakufa bali nitaishi. Kingine zaidi, unaweza ukanisaidia kitu kimoja. Hapa chini ya hii video unaweza ukakuta linki ambayo itakupeleka kwenye channel yetu ya WhatsApp. Utajiunga hapo, utasubscribe hapo, utakuwa mwanafamilia. Tutajifunza ndoto pamoja na tutaomba pamoja. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mwaka 2026 uwe ni mwaka wako wa kufanikiwa na kuinuliwa kwa viwango vya juu. Amen.